Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tulichotupeleka kule tumekifanya salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tumerudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndilo kubwa. Kingine ni kwamba ile mechi imeshakwisha, tunafikiria mechi inayokuja tunafanya nini, kwa sababu ili mechi ile ikamilike, ndio mechi ya pili pia ichezwe. Kwa hiyo lakini kabla ya kucheza mechi hiyo, tunaenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo tutakapofika, tumefika usiku huu, kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, tutazungumza tu hadharani.
Baba, mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, ana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza ukweli, tutazungumza ukweli, kwa sababu kweli tunasimama ukweli siku zote. Kama vile uongo, uongo jua kitu kibaya. Hata uongo namna gani, hata jengo lile na ghorofa 800, uongo kwa kupenda haraka utapanda lifti. Afu kweli waja ngazi, nani atachelewa kufika? Lakini mwisho wa yote ukweli utajulikana. Kwa hiyo tufikirie ni hili kwanza. Niwapongeze kwanza wana Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba, wadau wa soka kwa sapoti yao wanaotupa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja sasa tufikirie tutafanyaje hizi mechi ziko mbele yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Haya mengine yote yanazungumzika na yakifika wakati wake yatazungumza tu, hakuna shida.
Shukrani sana kocha.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Asante sana.